Nini shida mke wangu? Eh?
Nimeota ndoto mbaya sana mume wangu.
Pole sana mama Kija. Ila jaribu kupunguza mawazo.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Tulale. Ehe.
Ufike salama kazini kwako mume wangu. Na Mungu akutangulie kwa kila jambo.
Asante sana mke wangu. Lakini na wewe usichelewe kwenda kliniki.
Sawa baba kijacho wangu, nimekuelewa. Kwa hilo nitalizingatia na wala hata sitochelewa. Na wewe.
Sawa.
Alafu na kingine. Ndevu zako hizo zinanitisha. Upite saluni ukanyoe na hizo nywele.
Limeisha hilo mke wangu.
Haya, bye. Habari yako dada?
Salama kwema.
Kwema.
Dada unaitwa.
Binti yangu hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Tairi imepasuka. Ngoja tuirekebishe tuendelee na safari. Mbona tairi hazijapasuka? Na hakuna kitu nilichokigonga.
Cindy. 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 Cindy.
Winnie. Mke wangu.
Cindy. Cindy.
Winnie. Hebu tulia kwanza. Mume wako niko hapa. Hakuna kitu kibaya kitakachokukuta.
Kwa nini niko hapa?
Kuna msamaria mwema alinipigia simu kwamba ulidondoka barabarani akakusaidia kukuleta hapa.
Ni muda gani sasa?
Sasa ni saa 12. Na mbona umeshtuka sana?
Mume wangu, kuna ndoto nyingine mbaya nimeota ya kutisha kama niliota usiku wa kuamkia leo.
Pole sana mke wangu. Lakini labda nikufahamishe kitu kimoja. Jaribu kupunguza mawazo kwa sababu hali ambayo uko nayo kwa sasa ina changamoto zake mke wangu.
Omondi, nilichokiota saizi ni kibaya sana mume wangu. Kuna mzee nimeonana naye asubuhi wakati nimekuja kliniki. Mbaya zaidi kwenye hii ndoto niliyoiota, nimemwota ananiita jina la Cindy.
Cindy?
Ndiyo. Cha ajabu, ile ndoto niliota usiku nilikuwa naitwa Cindy bila kumuona anaoniita. Na mwisho wa hizi ndoto na kuona wewe mume wangu unatokwa na damu nyingi mdomoni.
Pole sana mke wangu. Hizo ni ndoto tu.
Naogopa mume wangu.
Mr. Omondi, kulingana na hali aliyonayo Winnie hivi sasa, hebu mtengeneze ratiba awe anafanya mazoezi na anapata muda mwingi wa kupumzika. Then the point to be considered hapa, hebu keep it in your mind kwamba yule mwanamke hatakiwi kufanya kazi ngumu kwa sasa, na kwa kipindi chote ambacho atakachokuwa uko mbali naye, make sure anakuwepo mtu wa kumfanya anachangamka.
ili aweze kuwa active kwa muda wote ambao utakaokuwa mbali naye.
Sawa Dr. Kamba. Nitaifanyia kazi hilo.
Hamna tabu.
Na vipi, sinaweza kuondoka naye?
Sawa kabisa. Yaani hana tabu yoyote, unaweza kwenda naye.
Basi nikushukuru.
Tuko pamoja pia.
Sasa mke, mimi naona kuna haja Asma aje tukae naye. Sasa cheka.
Ah, ni kweli, lakini nawaza mdogo wangu alivyokuwa mapepe kwa mjini atapaweza.
Sidhani kama atakuwa na shida kwa sababu muda mwingi utakuwa naye wewe.
Basi sawa, ngoja niwasiliane na mama ili nimtumie nauli, hata kesho ampandishe gari ili aje.
Hilo jambo la msingi. Sasa na leo hakuna uvivu. Mazoezi mpaka Bahari Beach.
Na wewe tukitoka kwa mazoezi na kupeleka saloni mimi mwenyewe.
Tumeziandama hizi ndevu zangu.
Jamani, mzigo wenu wako uko tayari.
Haya, asante dada.
Haya, karibuni tena.
Asante.
Sawa.
Kwa sasa tunaweza kwenda.
Ondoka. Tunakaa hapa si nyumbani tena. Usitaki kuniambia umechoka wakati tumeshafika. Nini shida?
Najisikia tu vibaya.
Poa, tuende nyumbani basi kwanza afu tutajua tunafanya. Sawa. Vipi mke wangu? Eh?
Omondi, ujauzito wangu. Omondi.
Shemeji, kulingana na aina 4 mpaka aina 5 ya vipimo ambayo tumeifanya, hakuna kitu cha ziada kilichogundulika. Sana sana tu kitu ambacho kimekuwa ni detected ni wewe bibi kuwa na msongo wa mawazo, hali ambayo inapelekea ile normal physiological function ya mwili wako kubadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa labda unaweza kuniambia nini cha mno, nini cha ziada kinachopelekea wewe unawaza sana, au mbona unakusumbua sumbua?
Hapana dokta, na sijui hata nikujibu nini, ila kuna ndoto mbaya huwa naziota, nadhani ndio sababu.
Ndoto mbaya.
Ndiyo dokta. Na vipi kuhusu ujauzito wangu?
Okay. Kuhusu ujauzito, ondoa shaka. Na vizuri zaidi majibu yako ni hapa. Good enough, hiyo hali yako haija affect kitu chochote. Yaani hakuna ile symptoms yoyote inayoonyesha kwamba ujauzito wako labda umeshaki kulingana na hali uliokuwa nayo. Majibu yako ni hapa. Hiyo iko safe kabisa.
Dr. Kama. Yaani ashukuriwe Mungu juu ya hilo.
Kweli kabisa. Na labda Mr. Omondi, kitu cha ziada hapa. Mara nyingine kama hali ya bibi itabadilika, itabidi awe bed rest. So inabidi uwe attention mzee wangu.
Nitapambana nalo.
Nifanyie hiyo kazi.
Mume wangu, acha nielekee toileti kwanza mara moja.
Sawa. Ngoja niendelee kuongea na ndugu yangu kidogo mara moja. Wini. Ondoka nyumbani. Mke wangu. Unatazama nini hapa?
Omondi, nikitazama lile benchi na mkumbuka yule mzee niliyomuota kwenye ndoto.
Wini mke wangu. Nadhani unakumbuka vizuri alivyosema dokta hapo ndani. Haupaswi kuwa na mawazo. Hebu toa hizo fikra basi kwenye kichwa chako.
Hata mimi sipendi kuwa na mawazo mume wangu, lakini nahisi hizi ndoto zitakuwa na maana.
Hebu nifuate.
Hebu ipeleke mbele video, ipeleke mbele. Lakini jambo kama hili linawezekanaje wakati kuna mtu nilikuwa nazungumza naye hapo?
Mr. Omondi, Kulingana na hii hali ilivyo hapa, kwa utaalamu wetu sisi, nikwambie tu kweli ndugu yangu kwamba utaalamu wetu sisi umeishia hapa. According to science, kamera huwa ina trap mpaka sisimizi, mpaka mizimu. Hebu tusifichane, tuambiane tu kweli. Hebu ungejaribu na upande wa pili kwanza.
Hilo ndio jambo lilofanya nikuite hapa tuzungumze.
Da, kweli ndugu yangu. Ndugu yangu, tatizo hutaki kuamini, lakini waganga wa kweli wapo.
Yaani na ndio maana nikakutafuta, nikiamini kwamba naweza kupata msaada kupitia wewe.
Mimi nitakusaidia. Kuna mtaalamu anaitwa Ngunde, nakuambia wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Ndio.
Hili jambo na uhakika atalishughulikia ipasavyo.
Mwanangu utakuwa umetisha kwa asilimia kubwa sana. Shemeji yako anateseka. Yaani sio kidogo, anateseka mpaka sasa mimi mwenyewe nakosa hata furaha.
Da, kaka, hili jambo naomba tulifanye mapema sana.
Basi mimi naomba nikutanishe naye huyo mtu.
Ah, hilo limepita kaka. Hilo kaka. Ah, mapema tu.
Baridi ndugu yangu.
Poa poa.
Kwa kesho mapema tunaingia.
Mapema kaka, imeisha hiyo.
Dada, kwa maono yangu wala hujarogwa,
Sijalogwa. Sasa kwa nini mauzauza yananitokea mimi kila wakati?
ni matatizo tu kwenye ukoo wako,
Tatizo tena? Naomba unielezee vizuri mganga tafadhali.
kwani baba yako yu hai?
Hapana. Babangu alishafariki muda mrefu.
Ndivyo itakavyokuwa kwa mume wako kama hujatatua tatizo lako.
Mbona sijakuelewa mtaalamu? Ni kitu gani kitanikuta?
Siku atakapojifungua mkeo ndo siku utakapopoteza maisha.
Da, ndio maana nimemleta kwako kwa sababu najua utamsaidia.
Si mimi tu, hakuna mganga yeyote anaweza kutatua tatizo hili. Dada, mama yako ndio msaada na anajua kila kitu juu ya tatizo hili. Mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda.
Ndugu yangu, hauna tena muda wa kupoteza. Inabidi wewe na Shemu mwanze safari.
Ni kweli ndugu yangu. Yaani nikifanya masiara ndani ya miezi 6 sina maisha mzee wangu.
Alo. Abe. Ah, sasa usisahau kituo cha kushuka ni Tegeta Kibo, sawa? Haya, poa. Mume wangu, Asma anakaribia kufika.
Taarifa.
Ndiyo ndugu yangu.
Naomba uendeshe gari utupeleke hapo stendi Kibo.
Hamna shida.
Dada, naomba simu yako nimpigie rafiki yangu, maana nimjulishe kama nimefika.
Rafiki yako yupi?
Niliopanda naye basi.
Ah. Mwanaume au mwanamke?
Ni mkaka.
Oh, mkaka. Una namba zake?
Namba zake ninazo.
Mtunzaji mzuri eh? Wa namba za watu, si ndio? Eh? Asma, hapa ni Dar es Salaam na sio nyumbani kijijini ulikotoka, sawa? Sasa basi, kama utashindwa kufuata matakwa yangu, sina budi kukurudisha kijijini. Sawa? Mume wangu, unajua mimi bado Asma simuelewi. Yaani simuelewi kabisa ujue.
Yaani mke wangu wewe una kijaji kitabu kwa nje. Huyo Asma ndo amefika leo, alafu leo hii tena ushaanza kumtoa thamani kweli?
Yaani wewe humjui tu Asma. Yaani humjui. Yaani leo na leo kufika tu kaanza uni wake. Mara ananiomba simu sijui ampigie rafiki yake gani ambaye alikuwa naye kwenye gari, hamjui, ndo kaonana naye tu. Ni uhuni alokuja nao. Yaani bado simwamini, yaani simwamini kabisa mdogo wangu yule.
Sasa sikia mke wangu. Kwa kuwa kesho sisi tunamalizia kuweka mambo sawa. Hebu naye tumuingize kwenye hayo mambo sawa, tumchunguze. Kesho mchunguze, mfuatilie vizuri ratiba zake, mambo yake. Naamini mpaka jioni utakuwa ushapata majibu ni mtu wa aina gani mpaka sasa. Alafu tutajua kama atakuwa bado haeleweki. Siku ya kuondoka kesho kutwa tunaondoka naye.
Aha. Hapo basi umeongea. Yaani kesho mimi nikiamka nitaanza kumchunguza kuanzia asubuhi. Nikiona bado ana mapepe yake, ana ujinga ujinga wake, tunaondoka naye kijijini. Yaani abaki. Hivi abaki hapa peke yake afu alete uhuni. Ah, yaani wewe unamtetea tu basi.
Yaani umuamini wewe raia. Du.
Shikamoo dada.
Marahaba, umeamkaje?
Jambo.
Safi sana mdogo wangu. Na hivi ndo mtoto wa kike anatakiwa hawe kama hivyo.
Ni kweli dada, maana mimi mwenyewe nimekaa chini nimefikiria. Nimeona sitaki kukukwaza, maana kwa hali yako ulikopo nayo, mimi kama mdogo wako natakiwa nikusaidie sana.
Asma mdogo wangu, duniani hakuna mkamilifu na kila mtu huwa anajifunza kutokana na makosa. Yaani kiukweli leo nimefurahishwa sana na ulichokifanya. Yaani umeamka asubuhi sana, umefua, umeweka mazingira safi. Yaani kiukweli nimependezwa na hicho ulichokifanya.
Sawa dada, usijali.
Wake zangu naona furaha mapema kabisa.
Shikamoo.
Marahaba kwema?
Kwema.
Eh bwana, tuko tunachangamsha akili hapa asubuhi.
Sawa sawa. Sasa mke, mimi naingia ofisini mara moja hapo nikaweke mambo sawa. Alafu nitapitia na kuarifa kufuata gari.
Aha, basi sawa, we uende ufike tu salama. Na sisi tupo hapa tunaikaika mambo sawa bwana.
Basi sawa.
Shemeji, wewe mbona mbaguzi?
Basi.
Ah, hiyo ni changamoto kweli ndugu yangu. Kwa hiyo sasa umeamua kufanyaje?
Tulichokipanga ni kesho mimi na mke wangu tutasafiri ili tukaweke sawa hili swala.
Ndio. Aha. Se, pole sana. Na umepanga kuondoka na gari yako binafsi au utatumia usafiri wa nini wa basi?
Nitasafiri na gari yangu. Na jana nilimpa fundi gari akaifanyia service, kwa hiyo nikitoka hapa naenda kuichukua.
Okay, sawa sawa. Ase, pole sana. Mimi nikutakie safari njema. Safari njema na utapitia kidogo hela kidogo hapo benki kwa ajili uongezee mafuta ndugu yangu na mambo ya safari njiani kidogo. Lakini kama kuna chochote hakikisha tunawasiliana, basi tutaona jinsi ya kuweza kusaidiana.
Da, kwa hiyo safari ndo kesho.
Ndugu yangu, Mungu akipenda kesho sisi tunaamsha. Na vipi chuma, si fresh kwa safari?
Ah, gari haina shida. Sema kwa safari unaoenda huko vijijini na hizi mvua, gari itakusumbua.
Basi sio kesi. Mimi nitamwachia dogo hii gari. Alafu kwa hitilafu yote itakayotokea nitamwambia ilete kwako. Yaani asimpelekee fundi yoyote.
Hamna shida kaka.
Mimi ngoja niamshe hapa niweke maandalizi vizuri, kesho mapema tuamshe.
Hamna shida. Safari njema.
Baitiana mvua yenyewe ndio hiyo. Nilikuwa nina shida moja hapa. Nataka uwe unakaa pale nyumbani kwangu kipindi hiki ambacho mimi sipo.
Sasa huo mtihani ndugu yangu, kwa sababu unaelewa kabisa pale magetoni nakaa na shemeji yako. Sasa nawezaje kumwacha mwenyewe afu nije kukaa huko? Itakuwa ni ngumu sana.
Sawa, hata hilo sio shida. Pale kuna shemeji yangu. Mimi nilikuwa naomba wewe unaenda mara kwa mara basi.
Hapo umeongea. Hiyo inawezekana kabisa.
Alafu kingine nimekumbuka. Funguo hii. Mimi sitaki uniongopee tena kwa lolote kesho. Naomba tufuate asubuhi tupeleke stendi, alafu utabaki na gari yangu.
Sawa, hamna tatizo. Sema hii issue nzima home wanafahamu lakini.
Yaani hawafahamu kitu. Tena naomba usiwaambie chochote kile. Sawa?
Sawa.
Nipeleke nyumbani alafu wewe utarudi na gari. Sawa. Asma.
Abe shemeji.
Unajua Dar es Salaam ndio jiji moja ambalo lina starehe nyingi sana. Yaani lina starehe kuliko hata maelezo. Lakini pia Dar es Salaam hiyo hiyo ndio ina magonjwa mengi kuliko hata hizo starehe. Sasa napenda tu labda nikufahamishe kitu kimoja. Sisi kesho tunasafiri mimi na dada yako hapa. Hapa nyumbani utabaki wewe mwenyewe. Kwa hiyo sitaki kuamini utakuwa yule Asma ambaye dada yako anamzungumza kwamba Asma yani hivi hakuamini kwa kifupi. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba leo utaniangusha mimi ambaye nakaa upande wako na kukingia kifua. Kitu ambacho napenda nikwambie Asma, huu ni wakati wa wewe kujifunza maisha kwa vitendo sasa. Sijui umenielewa? Yeah. Kitu cha umakini tu kwamba Dar es Salaam kuna matapeli wengi sana Asma. Yaani ni issue ya kuwa na umakini hiyo utakavyobaki peke yako hapa nyumbani. Sawa?
Nimekuelewa shemeji.
Mdogo wangu, Bila shaka umemwelewa shemeji yako.
Abe dada.
Kwa ufupi, naomba uache mapepe yako. So tunaondoka hapa tena unaanza njonjo zako, fujo, mapepe, itakuwa sio vizuri.
Sawa dada, mimi nimekuelewa, pia shemeji nimekuelewa. Na napenda kuahidi hicho kitu hakiwezi kujitokeza. Pia nawaahidi nitatulia na nitafanya kile ambacho mnakitaka nyinyi.
Nimependa ulichokifanya leo kuanzia asubuhi. Naamini ya kuwa umekuwa mdogo wangu. Sio Asma yule namjua mimi. Naomba uendelee kwa hivyo hivyo, sawa?
Sawa dada.
Asma sasa hivi kabadilika yani. Hata mazungumzo yake unaongea na mtu ambaye unajua naongea na mtu anayejitambua.
Simu hii utakuwa unatumia kipindi sisi tumesafiri.
Kwa hiyo ni simu yangu dada.
Ni ya kwako nimekupa hiyo.
Asante dada.
Sasa mi bwana niwaache bwana hapa, mimi nipumzishe kikichwa.
Basi sawa, nenda kapumzike tu.
Pungukiwa Baba, Baba, tangulia mbele yangu, tangulia, kanyoshe mapito yangu Baba, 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 tangulia mbele yangu, la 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 la, kanyoshe mapito yangu.
Karibu.
Asante mambo.
Poa mzima?
Sawa. Uko tayari?
Karibu ya wako tayari.
Baba na mama kija.
Asa kilichokuchelewesha ni ndugu yangu au ndo mke mwenzangu huko tena alikuwa anakubana?
Shemeji. Sijachelewa sana lakini. Alafu unajua hapo Kibo sio mbali, dakika 10 tu tutakuwa tushafika. Vipi lakini nimeamka vizuri?
Sisi tuko poa.
Haya, sisi tulikuwa tunakusubiria dereva wa mkoa tupeleke.
Basi sawa, bila kuchelewa.
Wewe kuwa makini kama nilivyokuelekeza hapa nyumbani hapa. Kuwa makini, hapa mjini kuna matapeli. Sijui tumeelewana?
Nimekuelewa dada.
Haya, ubaki salama kwa heri.
Aya, safari njema. Usisahau mzigo wangu.
Haya, sawa.
Aya.